Bana, kutoka Lupaso mchezo unamalizika Simba 3 Tripoli bao 1. Simba wanakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. MC Kisoda huyo hapa miongoni mwa wana Simba ambao kila ambako Simba ipo naye yupo, bila shaka tunaweza kupata mawili matatu ya kivibe zaidi. Bwana, tuko poa?
Bwana, fresh kabisa.
Tuko vizuri.
Naitwa MC Kisoda, mwenyekiti wa tawi la Wekundu wa Kibaha mjini, ambao pia tawi la Kibaha mjini limezalisha tawi lingine linaloitwa Nguvu Moja, ambapo alikuja Ahmed Ally kuja kufanyia hamasa kwa ajili ya mechi hii. Ndio tumefanyia uzinduzi pale.
Na hamasa imelipa.
Na hamasa imelipa. Baada ya kumaliza pale uzinduzi tulikula biliani, tukaenda kwa watoto yatima tena mpaka tukala biliani. Alichokisema Ahmed Ally ndio kilichotokea leo, kwamba wamekuja na mausans wa kutosha na wamekuja kivingine kivita vita. Lakini ukiangalia Simba usoni sio Simba iliyokuwa moyoni. Kiukweli Simba iliyokuwa moyoni inararua muda wote. Simba hata uje usiku wa manane hapa kwenye huu uwanja, mwenyewe amekufa anaitwa Mkapa, aliojenga kwa anaitwa kwa Mkapa, lakini sisi Waarabu wote wanachinjia huku, sisi tunachinjia huku. Sisi tunaanza na audhu billahi minash shaitani rajim, tunamaliza na alhamdulillahi rabbil alamin. Yaani tunaanza na Mungu, tunamaliza na Mungu. Hii ndiyo siri kubwa ya mafanikio Simba Sports Club. Sisi Simba tunasema leo tunashukuru benchi la ufundi kwa mafanikio makubwa ambayo wameweza. Tunashukuru sana wachezaji wetu kwa umoja na muunganiko, kusema Simba nguvu moja, tunamaanisha kweli Simba ni nguvu moja. Angalia namna jinsi wachezaji walivyocheza. Kuna baadhi ya washabiki nilikuwepo nao walikuwa mioyo yao inadunda, nikawaambia tulieni, tulieni, endeleeni kula ndizi, nyama ziko chini, endeleeni kula mtori, nyama ziko chini, endeleeni kula biliani huku na minyama minyama, tunakuja kufanya mambo mazuri.
Nje ya ushindi umeiona ile Simba ambayo ulikuwa unatamani kuiona ikicheza kiwanjani, kasi na vitu vyote ambavyo wana Simba mnatamani siku zote, pasi nyingi nyingi.
Yes, kuna kitu kinaitwa 100%. Lakini 100% inaanza na moja alafu inafika 100%. Simba hapa ilipofika imeenda kwa kasi sana kuliko watu walivyofikiria. Simba imeenda kwa kasi kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa anatarajia Simba hii itakuja kufanya hivi. Wengi walikuwa wanachukua Simba hii ni ya muunganiko mikoniko ya mikundi makundi ya kila baadhi ya mchezaji, lakini Simba hii kila mchezaji anaperform. Tunashukuru mgeni rasmi leo Yusuf Kagoma ameweza kuwaambia kwamba mimi sio mchezaji wa kusajiliwa kwa milioni 30. Milioni 30 bro, mimi juzi nimefanya birthday ya watoto wangu tarehe 14, Yusra na Unaisa. Nimewapa milioni 15, milioni 15 kila mmoja kama zawadi ya kufikisha miaka 7. Leo milioni 30 uje mpe Yusuf Kagoma, hizi ni dharau. Tunaendelea kumwambia Yusuf Kagoma alitoka uwanjani kwa ajili ya majeraha, lakini majeraha haya itakuwa ya kawaida. Ili tarehe 26 akatuoneshe kwamba Azam yule ni mchezaji mkubwa ambao hatakiwi kushirikishwa na chochote, kufananishwa na chochote. Nimemwangalia Fernandes Mavambo aliyomleta yule kijana peponi moja kwa moja.
Mapambo.
Hana baya, hana baya. Angalia yule Uhua, kazi anayoifanya ni kazi nzuri ambayo kimsingi kila mmoja anaitaka na anaitamani. Kibu Dennis tumemsamehe makosa yote ambayo alikuwa ameyafanya mwanzo. Baada ya kwenda kambini akaenda zake kula bata. Kumbe alikuwa ameenda kula bata huku akijua nini anachotakiwa kukifanya. Simba Sports Club, mashabiki, wanachama, tumsamehe Kibu Dennis. Ameonyesha ni jinsi gani. Amefunga goli zuri, goli tamu. Lakini ukimwangalia Barua ndio usiseme. Yule Barua, wale ndio wachezaji ambao tunakuja kuwaona kwenye timu ya taifa kuja kuleta kombe hapa. Lolote tunalotaka sisi, tukikaa nao na tukiwajenga vizuri. Lakini pia niwaambie Zimbwe Junior ana utamu wake. Tuwaheshimu wachezaji wetu wa ndani, tuwaheshimu wachezaji wa nje wanaokuja. Kama unavyoona wachezaji wanaofanya, wanafanya vizuri. Ateba sifa ziende kwake. Ni mchezaji ambaye hata lile goli ambalo alifunga la pili tulizulumiwa tu. Hakuna offside ya vile bwana. Offside ya vile haipo. Sisi tumezulumiwa, lakini tunasemaje? Alhamdulillah. Kila jambo Mungu anavyolitaka ndivyo lilivyokuwa. Mimi nawaambia Simba hii inaenda kuchukua kombe la shirikisho linaleta hapa. Wao walipeleka medali kwa Mama Samia, sisi tunapeleka kombe kwa Mama Samia pale. Sisi tunachukua kombe la NBC mwaka huu. Kama unabisha niite mbwa, niko pale. Tunachukua kila kombe ambalo Tanzania limeanzishwa. Ila Azam Federation imebadilika kuwa CRDB Federation, nayo tunachukua. Hakuna kombe lolote tutakaloliacha kwenye nchi hii. Tunawaambia.
Milioni 15 kwa goli la mama. Kipi ambacho unaweza kukizungumza kwenye mchezo kama huu ambao presha ya kufuzu ilikuwepo, lakini pia hamasa ya goli la mama nayo mlikuwa mnaingia nayo kiwanjani?
Sisi tunachosema kwamba tunashukuru kwamba mama anasupport katika michezo na anatoa ile milioni 5 kila goli kama motisha. Ni kitu kizuri. Lakini tunamwambia magoli yanayofunga Simba ni magoli ya tofauti sana, ni magoli makubwa sana. Anatakiwa aongeze hii hela kwa Simba. Haitoshi. Simba anacheza shirikisho, lakini shirikisho lao imekuwa na mvuto kuliko klabu bingwa. Angalia mechi zinazocheza klabu bingwa za kawaida sana. Yaani hamna mvuto. Wenzetu wamecheza jana Zanzibar pale. Wamecheza na timu mbovu, Timu ambayo haijui chochote, timu ambayo kama kikundi fulani hivi kimeundwa na benki, huwezi kucheza na timu ya benki. Uje uache timu ya Al Hilal Tripoli, alipozaliwa Gaddafi, alipokufa Gaddafi, ni timu kubwa, timu ambayo ni tishio katika CAF Champions League, ambayo timu sasa hivi imeshuka imekuja hii kwenye shirikisho. Timu ya Simba ni timu ambayo haitakiwi kufananishwa na timu yoyote kwa sasa, kwa sababu tunaenda na utamu wetu. Simba Sports Club ni timu kubwa na ni timu bora sana. Yusuf Kagoma ndio mgeni rasmi leo, tunamshukuru, tunamuombea aendelee kufanya vizuri. Wenzetu waendelee kushika mikataba feki, waendelee kukatika viuno kuona kama Yusuf Kagoma atakuja kwao. Yusuf Kagoma sio mchezaji wa Yanga. Yusuf Kagoma ni mchezaji wa Simba, ndio maana leo unamuona anachezea Simba.
Bana, mimi nikushukuru sana na kila laheri MC Kisoda kwenye hatua ya makundi.
Asante sana. Hamna shida, shukrani. Tumeingia makundi na wala hata hatulingi. Tumempiga mtu goli 3 na wala hatulingi. Tumeifunga Utopolo leo, tumeifunga Al Hilal Tripoli na wala hata hatulingi. Ahmed Ally apewe maua yake. Ni meneja wa habari, kitengo cha habari, afisa habari bora na anayejua nini kuifanya Simba tuweze kupata furaha.
Kila laheri mzee wangu.
Tukutane Zanzibar tarehe 26 na Azam.
Tukutane Zanzibar. Mzizima Dabi. Ndivyo ambavyo mashabiki wa Simba wanakazia ushindi ambao leo wameupata kwa namna moja ama nyingine.
Asante. Asante.